Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya kwa siku ya leo kuweza kujumuika nanyi hapa kutuleta tukiwa wa afya njema, tukasimama na kufurahi. Pia naomba nichukue fursa hii kubwa adhimu ya kukushukuru ndugu yangu kaimu mkuu wa chuo hichi cha VETA. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru kaimu mkuu wa chuo pamoja na bodi yako kwa kunichagua mimi siku hii ya leo kuwa mgeni wenu rasmi. Asanteni sana, kwani kuna wengi lakini hamjawachagua wao, mmeniona mimi na mkaniomba mimi nije. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunipa hiyo nafasi adhimu nzuri siku ya leo kuungana nanyi hapa. Asanteni sana. Pia niwashukuru wageni wote waalikwa, walimu na wengine wote ambao tusijawataja na ambao niliwataja. Pia naomba kuchukua fursa hii pia kuwashukuru wanaohitimu siku hii ya leo, kwani hii siku ya leo ni siku yao na sababu wao ndio waliotufanya siku ya leo tukakuweko hapa. Kwa hiyo nawashukuruni sana wanafunzi wote mliohitimu kwa siku ya leo na kutufanya sisi tukaja siku ya hapa. Sitaki kuongea sana kwa sababu naona pia muda umeshakwenda, na nitaomba tu kuongea machache ambayo nilikuwa nayo na kusema yale changamoto ambazo mlizotuambia sisi tumezisikia na tumezipokea, na kama vile kaka yangu hapo awali alivyosema, mimi ni Asma Ali Mwinyi, lakini pia ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Asma Mwinyi Foundation. Asma Mwinyi Foundation imejikita katika kumwangalia mwanamke na mtoto wa kike. Hivyo kama mkurugenzi na mwanzilishi wa Asma Mwinyi Foundation, hizi changamoto zenu tumezisikia, tunazichukua, na naomba kwa siku hii ya leo nitoe ahadi wakati niko hapa hapa kabla sijaondoka. Sisi tunapenda kuchangia katika haya mabweni mawili ambayo mlikuwa mnataka kuyajenga ambayo hamko nayo, na katika uchangaji wetu sisi kwa siku hii ya leo tunatoa simenti mifuko 100. Asanteni sana, asanteni. Na pia wito wangu kwa wanafunzi mliohitimu kwa hii siku ya leo, mmejifunza. Kwanza pia niwape pongezi zenu nyinyi na pia pongezi wazazi. Hongereni sana kuwakuza na pia kuwalipia ada ya shule hawa wanafunzi leo wakaja na mpaka wakasoma na siku ya leo wakawa ni wahitimu, nanyi mkajivunia kama wazazi na wao wakajivunia kama wamesoma, wamesomeshwa na leo wamemaliza na wamehitimu. Hivyo hongereni sana. Pia naomba kuambieni kwamba mmemaliza, mnakwenda tunasema duniani, sio?
Yeah.
Wakati mnakwenda huko duniani, hii dunia ni kubwa. Msihadaike na vitu mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya ulimwengu. Kuna mambo mengi ndani humo, lakini nawaomba niwaambie kwanza kwamba nawaombeni mujitambue, mujue thamani yenu, na mtakapojitambua na kujua thamani yenu, basi huko duniani mtakapokwenda mtajua nini nyinyi mnataka kufanya, yale malengo yenu, yale mlipokaa hapa mkasoma na leo mkahitimu mkawa wajuzi hodari, basi mtajua na mtakwenda kuyatendea haki. Na pia naomba mjilinde wakati mko huko duniani, kwani kuna maradhi mbalimbali ya kuambukiza na yalikuwa si ya kuambukiza. Ipende afya yako, jipende na wewe mwenyewe. Kwa hayo machache naomba niseme asanteni sana na nawashukuru sana.